Na mbali na hayo, shule ya upili ya Busia Township mjini Busia inakadiria hasara baada ya moto kuzuka majira ya usiku na kuteketeza mali yenye dhamana ya zaidi ya shilingi 500,000, huku chanzo cha moto huo kikisalia kitendawili. Robert Malala na mengi.
Kulingana na usimamizi wa shule hiyo, moto huo ulizuka majira ya saa 3 za usiku na kuteketeza darasa ambalo lilikuwa linatumika kama afisi ya mwalimu mkuu, naibu mwalimu mkuu, afisi ya fedha na store ya vitabu. Akiongea na waandishi wa habari shuleni humo, mwalimu mkuu Sylvester Makamu amesema kuwa wamefanikiwa kuuzima moto huo kwa ushirikiano na gari la wazima moto la serikali ya kaunti ya Busia pamoja na wananchi.
Niliarifiwa ya kwamba kulikuwa na mkasa wa moto. Tukajaribu tuwezavyo, tukaweza kuuzima huo moto, lakini ulikuwa umefanya madhara hapo ndani kwa sababu
Makamu aidha amesema kuwa kati ya bidhaa ambazo zimeteketea ni vitabu vya kiada au textbooks na stakabadhi muhimu za fedha.
na hiyo jumba ilikuwa kama ndio nerve center ya hii shule, ilikuwa kama store, ilikuwa kama ofisi, ilikuwa kila kitu. Textbooks zilikuwa hapo ambazo tulikuwa tumereceive mwaka jana wakati ya corona, tulikuwa hatujapea wanafunzi. Kulikuwa na nakala za shule, nakala za kifedha. Tuliweza kuokoa nyingi nyingi, pia zikaweza kuchomeka.
Kisa hicho kimeshtumiwa vikali na mwakilishi wa wodi ya Ngorom James Ongole pamoja na mwenzake wa Bunyala ya Kati Felix Omanyi, huku akiitaka idara ya usalama kuharakisha uchunguzi na kuwatia mbaroni wahusika.
Yangu kwanza ni wito kwa community waweze protect hiyo shule, kwa sababu hiyo shule iko kwa village, waweze protect hiyo shule. Wakipata mtu yeyote ambayo labda ana nia mbaya na hiyo shule, waweze kumchukulia hatua. Na yangu ni kuomba tu serikali waweze kuweka security apparatus kwa shule zetu, ili kitendo kama hiyo tena isiwahi fanyika. Kweli wanafunzi sasa ndio wataumia, wanafunzi wataumia kwa sababu ya shule, labda itabidi wanafunzi wapumzike kwanza wiki moja tena ama wiki mbili, na hiyo nafasi ya kukaa nyumbani watapoteza pakubwa kwa ile coverage ya syllabus.
Wanafunzi wamekaa nyumbani muda mrefu sana kwa sababu ya maneno ya COVID. And tungependa tu ya kwamba ofisi husika wachukue hatua, wachunguze kiini cha moto, na kama ni moto ambao umesababishwa na wahalifu, achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria.
Hata hivyo, naibu kamishna kaunti ya Busia eneo la Busia Kipchumba Ruto amesema kuwa tayari maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho.
Kulikuwa na blackout kwa hiyo shule mpaka waleo hakuna stima, so tunashangaa hii moto ilitokea wapi? So we suspect na security officers wameelekea kule na wamefanya investigation wa kina kuhakikisha mwenye alianzisha huo moto atakuwa brought to books.
Ni kisa ambacho kimetendeka usiku wa kuamkia leo, na sasa maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi ili kubaini chanzo cha moto huo. Robert Malala, Nyota TV, hapa katika shule ya upili ya Township mjini Busia, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia.
Gavana wa